Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
CMG Clouds Media Group pamoja na WCB, yani Wasafi Classic Baby, ni timu mbili ama ni groups mbili ambazo kwa kweli haziendani kabisa. Ni mahasimu wawili ambao wana mabifu makubwa kinoma noma. Sasa hauwezi ukaisikiliza Clouds kwa siku yoyote ile ukapata kumsikia ama kuisikia ngoma yoyote kutokea WCB. Yani mtu yoyote ambaye yupo katika lebo ya WCB, mwanamuziki yoyote, basi ngoma yake haiwezi kupigwa kwenye media yoyote ya Clouds, iwe YouTube, iwe radio, yani Clouds FM wala Clouds TV, hutaweza kuisikia ngoma yoyote kutokea pale Usafini, nikimaanisha WCB. Ni mabifu ambayo yametokea miaka kadhaa iliyopita, na hawa ndo mahasimu kunako game la media hapa TZ. Kwa hivyo tokea kumefunguliwa kwa media ya Wasafi Media, tukianzia Wasafi FM lakini pia Wasafi TV, basi pia ni vitu ambavyo vimekuwa vikipishana. Pia tumepata kuona kitu kama cha Wasafi Festival kimekuja kuipinga Fiesta, ambayo ndo tamasha lililokuwa kubwa ambalo lililokuwa likifuatiliwa na watu wengi hapa Tanzania. Hakuna tamasha lingine ambalo limeweza kuipiga chini Fiesta. By the way, wamekuja Wasafi wameweza kuwapiga chini kinoma noma. Kwa hivyo bado bifu zinaendelea, yani kitu chochote ambacho kinahusisha Wasafi basi kinakuwa against na Clouds kwa namna moja ama vingine. Kama ambavyo tunajua Clouds Media Group ipo chini ya mtu mzima Joseph Kusaga bana, ndo mmiliki wa Clouds Media Group ama CMG. Yani chochote kile kinachohusiana na masuala mazima ya Clouds basi mmiliki ni mtu mzima Joseph Kusaga. Japokuwa kuna maneno anasema kwamba kwa upande wa Wasafi Media basi kuna mmoja wa shareholders basi ni Joseph Kusaga, lakini hakuna mwenye uthibitisho kamili, japokuwa ni maneno tu ya kitaani ama nini. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishi. Kama kawaida yangu, basi nikipata kitu chochote ambacho unahisi kitausisimua moyo wako wewe mtazamaji na msikilizaji wa Public Media, huwa nakisogeza hapa kwa uzuri kabisa. Sasa kama ambavyo unajua mabifu hayo kunako timu hizo mbili, nikimaanisha CMG pamoja na WCB, basi ni vitu viwili ambavyo haviendani kabisa. Yaani ukivipika kwenye chungu kimoja ni kama vile unapika mawe na maharage. Kuna kimoja kitaiva kabisa, yani kuna kimoja kitakaza. Kama ambavyo tunaona ngoma za Diamond, Rayvanny, Queen Darling, Lava Lava, Mbosso haziwezi kupigwa pale Clouds. By the way, before hata za Harmonize zilikuwa hazipigwi, lakini mara baada ya mtu mzima Harmonize kujiondoa kunako lebo ya WCB, basi ngoma zake sasa hivi zinaweza kupigwa. Ameweza kufanya ma interview na Clouds, lakini pia tumeona juzi kwenye tamasha la Wasafi aliweza kufanya yake huko. Sasa ishi kubwa ambayo imenifanya nidondoke hapa Queen of Social Media, kitu kimoja pekee kilichonisogezesha hapa ni kitu ambacho kimezua taharuki kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan huko Instagram. Wenye Instagram wetu basi tumeshaikuta hii, kila mtu anashangaa kuona kitu kama hicho. Of course wambea wote wamekizungumzia, timu zote. Tunamaanisha hapa kuna timu mbili, kuna timu ya WCB lakini pia kuna timu ya CMG ya Clouds. Yaani ukimkuta mtu anaipenda Clouds huwezi ukamkuta anaipenda Wasafi TV ama Wasafi Media kwa ujumla. Sasa kama ambavyo tunajua Wasafi TV wana kipindi kinaitwa Bartender ambacho kinaongozwa na mtu mzima Jonijo. Kipindi hicho ni kizuri ambacho wanakuwa wanafanya interview na celebrity mmoja wapo yoyote, yani mtu maarufu yoyote yule, basi wanaalikwa kunako studio za Wasafi ama sehemu yoyote, lakini mchongo mzima unasimamiwa na Wasafi, then wanafanya interview kali ya kizazi kabisa. Sasa kwenye kipindi hicho cha Bartender ambacho anakisimamia mtu mzima Jonijo, tumeona amemwalika Joseph Kusaga. Joseph Kusaga ni mkurugenzi wa Clouds, na Clouds na Wasafi hawaendani kabisa, wana mabifu. Sasa watu wamejiuliza imekaa vipi hii Joseph Kusaga kukubali interview na Wasafi. Kipindi hicho bana kinarushwa siku hii hapa ya leo kunako majira ya saa 3 kamili za usiku, basi utakapata kukiona hicho kipindi na interview nzima ya Joseph Kusaga pamoja na Jonijo kutokea Wasafi Media. Kunako interview hiyo basi tumepata vidokezo kidogo, japokuwa tujaipata interview full, lakini kwa upande wa Joseph Kusaga inaonekana kwamba ameweza kuisifia basi Wasafi kwamba wanafanya interview kali tofauti hata na radio yake ama na TV yake ya Clouds. Kwa hivyo ameweza kuisifia Wasafi, lakini pia ameulizwa maswali machache kwamba anajisikiaje akisikiliza Clouds asubuhi hadi jioni afu hasikii ngoma yote ya Diamond, anajisikia vipi? Jibu hilo bado tujalipata vizuri. Unachotakiwa wewe ni kukaa kwenye TV yako ya na channel ya Wasafi TV, utapata kukisikia interview nzima hiyo ya Joseph Kusaga pamoja na Wasafi TV na mtu mzima Jonijo kunako Bartender. Lakini nina hicho kionjo hapa, mimi nitakuacha nacho ukapate kumsikia kitu ambacho ameweza kukijibu mawili matatu, sifa alizozimwaga kwa WCB ama kwa Wasafi na vitu vingine kama hivyo. Mimi nasema tu, naweza kusema kwamba watu wengi wamecomplain hiyo na kusema kwamba bifu linaelekea kuisha. Joseph Kusaga na busara zake, basi muda wote anaweza kuweka mambo sawa, Diamond akawa yupo vizuri na Clouds. Kwa hivyo muda wote kutoka sasa tutasikia mazuri, na hii hapa ni exclusive kabisa umeisikia kutokea Public Media, na mimi nimekusogezea hiyo announcement hapa. Unaweza ukaniita Ray Kavishe, Queen of Social Media, lakini soma na mimi kwenye ID yangu kama Rehema Kavishe. Ndo kama hivyo, ni bifu limeisha ama nini? Na kuachia swali, majibu kamili tutayapata saa 3 kamili za usiku mara baada ya kutudondoshea interview nzima pale Wasafi TV. Mimi nakwambia tu stay tuned na sisi hapa, kama utaona ni zengwe kuangalia kideo, basi sisi tutakusogezea kile ambacho amekisema Joseph Kusaga kunako interview nzima ambayo imefanywa takribani lisaa lizima. Mimi hapa kama kawaida yangu Queen of Social Media Ray Kavishe, nakwambia tuendelea kustick around na sisi, nisanulie wana mahali ambapo unaweza kuzipata zote kali ni hapa hapa Public Media. Till next time, nikwambie tu bye bye.
Kuna kuchukiwa lakini pia kuna kupendwa ndani yake. Wewe unaogopa sana kuchukiwa eh?
Kiukweli kabisa, usimhukumu mtu kwa hisia. Mbaya sana.
Unajisikiaje kuona unasikiliza redio Clouds alafu asubuhi mpaka jioni hausikii ngoma Diamond ikipigwa?
Nisipopiga nyimbo yako sio kwamba mimi biashara yangu haitaenda. Wewe ukiambiwa kwa nini ulipige, unapiga nyimbo leo, andika barua ya kuomba kupiga. Joseph Kusaga, andika barua ya kuomba kupiga.
Hivi ni kitu gani si hatukijui kabisa kutoka kwa Joseph Kusaga?
Kwanza nikwambie ukweli, hata Clouds hawajawahi kufanya interview. Tafuta hivyo ligi. Hajawahi. Nipige swali la mwisho.
Hivi ile kirefu cha SADC ni nini pale?
South African Development Corporation nini sijui.
Ya mwisho na kwa nini?
Vuta. SADC ni nini kirefu?